Tumepokea taarifa ya kusikitisha sana kutoka eneo la Nyarugusu kuhusu kifo cha kijana aitwaye Papi ambaye alikuwa ni golkipa wa timu ya D1 Umoja. Marehemu alikuwa ni kijana wa Kibembe aliyeishi kati ya kijiji cha Ede au FD na alifahamika na wengi kwa bidii na ushupavu wake. Kwa mujibu wa taarifa zinazozunguka, inadaiwa kuwa kijana huyo alifariki dunia baada ya kujinyonga, ambapo anaripotiwa kupatikana amejinyonga ndani ya makazi yake. Taarifa hizi zimeendelea kusambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii. Hata hivyo, baada ya kufanya uhakika wa awali, tumethibitisha kuwa Papi, golkipa wa timu ya D1 Umoja, amefariki dunia huko Nyarugusu. Tukio hili la kusikitisha limetushtua na limegusa wengi, huku uchunguzi ukiendelea ili kubaini chanzo halisi cha kifo chake. Taarifa ambazo zinaendelea sana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zinasema kuwa kijana ambaye anatambulika kwa jina la Papi, ambaye ni golkipa wa D1 Umoja pale kambini Nyarugusu, kuwa amekutwa amejinyonga ndani mwake. Kwa hiyo tunasikitika sana kuwatangazia jamii yote ya Wabembe wanaoishi Marekani, Kongo DRC mpaka Tanzania na hapo hapo Nyarugusu kuwa kijana Papi, golkipa wa D1, amefariki dunia hapo Nyarugusu na amekutwa amejinyonga ndani mwake. Nahisi karibia vijana wengi sana wanamfahamu kijana huyo. Aliwahi kusoma kule College de la Charite. Alikuwa ni moja vijana wanaopenda sana kucheka na watu, kijana fulani smati ambaye alikuwa haonekani kama ana ugomvi. Lakini cha ajabu kinachoendelea sana kusikitisha watu wengi ni kusikia kuwa kijana huyo amejinyonga. Kwa hiyo hadi sasa hivi inasemekana kuwa maiti yake bado imeshikiliwa na polisi kwa uchunguzi zaidi, na kile kitakachoendelea basi tutakuja kukujulisha ndugu mfuatiliaji wa JL Passenger. Na inatakiwa ujue kuwa kijana huyo amefariki dunia na amekutwa amejinyonga ndani mwake. Karibia ya vijana wengi sana waliobahatika kusoma kwenye shule ya College de la Charite nahisi wanamfahamu kijana huyo, hasa wale ambao walisoma mwaka 2023, 24, 22. Kijana huyu alikuwa ni mmoja vijana maarufu sana pale kwenye shule ya sekondari ya College de la Charite. Kijana huyu ni kijana fulani hivi ambaye alikuwa aonekane kuwa na vurugu, lakini taarifa ya kifo chake inasikitisha sana kuona kijana kama huyu ambaye alikuwa aonekani kama ni mlevi, alikuwa aonekani kama wa vurugu yeyote tu ambaye alikuwa akikutana naye hata mara ya kwanza, kijana huyu alikuwa akitabasamu naye, akicheka naye, akifurahi naye, lakini taarifa ya kifo chake kuwa amekutwa amejinyonga ndani, hakika imesikitisha sana miongoni mwa watu wengi sana wanaomfahamu. Taarifa ya kifo hichi kimeweza kuthibitishwa na watu wengi sana, na hadi sasa hivi watu wanasema kuwa bado maiti yake imeshikiliwa na polisi na bado uchunguzi unaendelea kuhusu sababu na nini chanzo hasa kilichosababisha yeye mpaka kujinyonga. Kwa hiyo kile kitakachotokea tutakuja kukutaarifu ndugu mfuatiliaji wa JL Passenger, lakini inatakiwa ujue kuwa kijana huyu amefariki dunia. Alikuwa ni kijana fulani smart, na hisi nikisema sifa zake hazitotosheleza, lakini alikuwa ni kijana ambaye alikuwa amenyooka sana, alikuwa akitabasamu na kila mtu, lakini taarifa ya kifo chake kimeweza kusikitisha sana miongoni mwa watu. Kwa hiyo wewe kama upo Marekani, upo Congo DRC, upo sehemu yoyote ile duniani, inatakiwa ujue kuwa kijana huyu amefariki dunia na alikuwa ni goalkeeper wa D1 Umoja na alikuwa akiishi kati ya kijiji cha FD au ED au D1. Kuna kijiji fulani hapo alikuwa anaishi. Kwa hiyo tunasikitika sana kuwatangazia jamii yote ya Wabembe wanaoishi Marekani kuwa kijana Papi ambaye alikuwa ni goalkeeper wa D1 amefariki dunia na amekutwa amejinyonga ndani mwake. Naitwa OmriAmegeni Yuji Star na NJL Passenger. Hakikisha tu unatufollow ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.